Sema kwamba unastahili katika maisha yetu. Wastahili Baba.
Wastahili Mwana-Kondoo wa Mungu uliyechinjwa.
Hey. Wa Mungu. Bwana wa mataifa, wewe ni mwaminifu sana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa.
Praise God. Yesu akachukua Yohana, akachukua Petero, akachukua Yakobo, wakaenda kuomba wakati alikuwa na jambo fulani. Sembusa wewe, sema sembusa mimi. Hata Kiswahili mimi nilikula kidogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe pia vile vile waweza kuchukua watu ambao mko na imani inayotoshana. Danieli alichukua watu ambao walitoshana naye na imani, akina Meshach, akina Abednego, akina Shadrach, akasema tafadhali, hili ni jambo gumu. Hili ni jambo gumu. Yapaswa tuombe ndio Mungu aachilie ufunuo. Sema amen. Ataachilia ufunuo. I'm telling you, chochote ambacho inasumbua wewe, Mungu ataachilia ufunuo. Ataachilia ufunuo mambo yote ambayo inasumbua ndoa yako, mambo yote ambayo inasumbua biashara yako, mambo yote ambayo inasumbua ministry yako, mambo yote ambayo inasumbua watoto wako, Mungu ataachilia. Ataachilia the revelation. The revelation will come and those matters will no longer continue because God of the word of knowledge is with us today. Hallelujah.
Amen.
God of the word of knowledge is with us today. He is here. He is alive. He is in your bedroom. He is in your sitting room. He is at your place of work. He is where you are. He will reveal it up when you go to ask from him. He will reveal to you whatever is troubling your life. Pasia ilitoka. Praise God. Pasia ilifanya nini? Ilitoka. Pasia ilitoka. Hallelujah. You can go to God directly yourself. You can go to Jesus directly yourself and talk to him. He will answer your prayers instantly. Praise God. Hallelujah. So tunasema kwamba mambo ambayo yamefichika, God has a way on how he can reveal to us. And when he reveals to us, it means God can fight up those things. Sema amen. Hallelujah. The only problem, watu ambao wanazungumza nao ni watu ambao hawajasumbuliwa hapa, ni watu ambao bado wanazungumza, wanaamini kwa wengine, wanaamini ya kwamba mpaka nione kwa macho, mpaka nione kwa yani hiyo ndio mayai ambayo ilikuwa inasumbua mimi. Mpaka nione kwa macho ya kwamba damu isalakwe iwekwe kwa maji, nione masherehe kwa maji, nione masherehe kwa maji, nijua kwamba kweli iko sawa sawa hapa. Hapana. Hallelujah. Si masherehe. Hii kitu inatoka damu it forms up, it clots up in its own shapes when it goes in water. Don't be cheated by people. Believe Jesus. Believe God. Put your prayers upon God, and God of heaven shall reveal all the hidden things within your life. Ananias na Safira nao wakatokea na uongo wao. Bwana asifiwe sana. Peter akauliza, kweli hii yote ndiyo mliuza? Zote kabisa, ni zote kabisa. Anania akasema kwamba ni zote. Bibi akakuja, kweli pesa ambazo mlituma mkaleta zilikuwa zote kabisa? Nasema ni hiyo hiyo tu. But Peter, the word of knowledge came to him. Bwana asifiwe sana. Akajua hawa watu wanadanganya, wana pesa zingine wameficha, wana vitu vingine wameficha. Akasema kwa sababu ya hiyo fanya nini? Tokomea kule na uende uishi kule. Sema amen. Jameni, let me tell you, there are some people I have told. Mimi pia vile vile kuna mtu ambaye alikuwa anataka kunifanya nini? Kunikaranga. Bwana asifiwe sana. Akasema nataka nikununulie bishop, nataka ninunulie nguo, truck ya kufanya nini? Ya kukimbia nayo. Sasa akasema wewe leta nguo. Sasa akaenda akanunua nguo. But wakati alileta nguo hiyo, nikaangalia hiyo nguo.
Nikasema ndani ya moyo wangu nikasumbukana, hiyo nguo huenda si nzuri. Nikachukua nikaweka pale. Basi thibitisho likakuja. Baada ya 30 minutes akapiga simu. Hey, Bishop, umevaa hiyo nguo? Inakutosha vizuri? Yaani alikuwa anataka hakikisha kwamba nimevaa nguo hiyo. Na mimi sikuvaa, nikamwambia hakuna haja ya kununua nguo nyingine. Hii hata ikiwa kubwa ama namna gani, usisumbukane kununua nguo nyingine. But my spirit was confirmed what I was thinking was the right. Now, kutoka wakati huo nikaanza kuwa confused. Nikaanza kuona tu niko na easiness and easiness. Siko vyema. Naona kama niko confused. I went up in the office. I told Bishop Oppo and Bishop Kibisu, please pray together with me. I see myself confused. I'm not in a good way. Na hiyo nguo nimeiweka tu kwa nyumba ili nijue cha kufanya. Nikawa disturbed about it. Nikaenda for morning devotion. That time, somebody called up Monroe. Monroe who? Is Monroe who? Eh? Yeah, I listened to some of these messages and teachings here. Nikifungua, ananiambia hizo messages. Eh? Myles Munroe, eh? Ananiambia message ya kwamba there are people who go up to magics, and they make up the clothes and they sing their occultic and put their occultics up on the cloth, and they make up sure that when you put on that dress, you turn up into confusion, you turn up into a madness. Nikafungua mahali fulani pengine, nikaona stories. Mungu akaanza kureveal for me from various kind of speakers. Nikasema, naona hii God is revealing up to me. Bwana asifiwe sana. Na unapeana solution ya kwamba the only thing is to burn them. I took it up. I told my wife, she was also not very, very, she wasn't very happy. He said, Bishop, don't put on this cloth. Bishop, don't put on this cloth. I said, hapana, mimi ni mtu mkubwa. Mimi, I know what I'm supposed to do. I'll do it. I'll put it on. Bwana asifiwe. But inside me, ilikuwa nasumbukana. Bwana asifiwe sana. Basi nikachukua hiyo nguo, nikaenda nikafanya nini? Nikachoma. From that time nikaanza kuona niko na amani. Bwana asifiwe sana. Na huyo mtu ambaye alinipatia amepotea sana, hata mpaka saa hizi sijawahi kumuona. Bwana asifiwe sana. And that is how God saved me from being disturbed, from being destroyed up, from the spirits of demonic, from the spirit of occultic. I am telling you, I am telling everybody somewhere, it is important that you are not ignorant about the spiritual gift, that you may not be ignorant of the spiritual gift, because if you are ignorant, oh, this cover you are seeing, you could not see him up anymore. And you see, there are days I was always dreaming, I'm walking naked. I think, I don't know whether you have ever read that. There are sometimes I could wake up and say, I'm walking naked, I'm walking naked up everywhere. Yani nime run up. Kumbe God was preparing him about these things here. May God show you the hidden powers that want to destroy your family, the hidden powers that want to destroy your Christianity, the hidden powers that want to destroy your children, the hidden powers that want to destroy your ministry. May God release the word of knowledge in your life in Jesus' name. Hallelujah. The final one, I won't take long, but it's the most important, discerning spirit. Discerning spirit. Hallelujah. That in 5 minutes time, we shall be through about it. Discerning spirit. Now, discerning spirits helps us to perceive what spiritual influence is at work, whether divine, human, or demonic. And then repeat again. The discerning of spirits helps us perceive what spiritual influence is at work, whether divine, human, or demonic. It brings clarity, protection, and truth to whoever is having a discerning spirit. Hello? How they say Kiswahili? Roho ya nini? Bwana Mswahili mwenzangu. Kupambanua. Roho ya kupambanua, si ndio?
Yeah.
Yeah, nana Waswahili hapa sema kwa kupambanua. Bwana asifiwe sana. Roho ya kupambanua. Bwana asifiwe sana. That means this man, when you look at him, he's just a human being. Oh no, let him not use you. Let me use my wife. Praise God. You see, this lady here is a human being. Si ndio, eh? Bwana asifiwe sana. But within her, There are three spirits that can work up in her life. She might have the Spirit of God leading her, directing her, or demonic spirit leading her, directing her, or human spirit leading her or directing her. Nimesema Kiswahili kingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya kwamba mimi hapa kama Kefa ama mke wangu yule anaweza kuoperate kwa njia tatu. Spirits will always work up in a person. Bwana asifiwe sana. The spirit, demonic spirit can work through her. The Spirit of God, the Holy Spirit can work through her. And the human spirit can work through her. Kama wewe ni mtu ambaye unafuata watu, unafuata dhehebu fulani, unafuata injili fulani, lazima uwe with the spirit we call what? Discerning spirit. Bwana asifiwe sana. So that usifuate yeye pasipo kujua kwamba ni spirit aina gani ambaye anatumia kwa uongozi wake. Hello? Asaidia wewe. Asaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba si hali ya kufuata tu mtu ya kwamba huyu mtu anatumiwa kwa miujiza. Even demons can be able to be used.
Yeah.
Praise God.
Amen.
And so si hali ya kwenda tu kanisa yoyote, hii kanisa ni ya kiroho. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si watu wote ambao ni wa kiroho wana makanisa ama buildings kama hizi. Kuna wengine ambao wanatumiwa na binafsi ama the spirit of demons. And so in the days we are living today, the spirit of discernment is key. Wewe watu wa Facebook naambia hao. Praise God. The spirit of discernment is key. Kama tutaishi vyema na kunyakuliwa na Yesu Kristo katika siku hizi za mwisho. Maana watu wengi wamefuata watu kiholelaholela. Bwana asifiwe sana. Kiholelaholela wamepotea. I didn't want to mention, but the issue ya where ile cost inaitwa nini hiyo? Shakahola. I didn't want to mention anyway, but the issue ya Shakahola is an example of people who do not have a discernment spirit. Praise God. Hallelujah. Na ni wengi kila mahali. Wanasambaa kila mahali. Watu wa aina hiyo wako kila mahali. Nataka ku warn you. Kuwarn you ni nini kwa Kiswahili? Eh?
Kukuonya.
Eh? Kukuonya. Jitahadhari na watu wa aina hiyo. Omba Mungu aachilie the spirit of discernment in you before you make any following, before you follow anybody, before you follow any church. Pray that God may give you a discernment spirit. Are led up by people of this kind.
Yeah.
Big movements. Praise God.
Amen.
They are led up by people of this kind. You require the discernment spirit to know whether you are on the right track or wrong track. Sema amen.
Amen.
One example is found in the book of Acts, chapter 16, from verse 16 and 18. Praise God.
Amen.
There was a young girl ambaye alikuwa anafuata Apostle Paul.
Paul.
Oh. Praise God. Alikuwa anafuata nini? Apostle Paul.
Paul.
Sema amen.
Amen.
Na alikuwa na habari njema. Alikuwa nini? Sema habari njema.
Habari njema.
Alikuwa na habari njema. Habari njema ilikuwa kwamba the girl followed Paul shouting the truth. These men are servants of the Most High God. These men are servants of the Most High God. These men are servants of the Most High God. Hebu soma hapo tafadhali, verse 16 to 18 tuone. Tap. Gusa mtu, mwambie kwamba tega sikio sasa.
Tega sikio sasa.
Please gusa mtu ambaye karibu na wewe.
Nasema guza mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Tega.
Somebody tu aguse Mama Vero hapa. Guza mtu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Hapa si mahali pa kulala sasa. Lazima tujue discernment spirit. Soma bwana.
16:16 kuendelea. Siku moja tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, tulikutana na mtumwa mmoja wa kike ambaye alikuwa na pepo ya uaguzi. Naye alikuwa amewapa mabwana zake mapato makubwa ya fedha kwa ubashiri. Huyu msichana alikuwa akimfuata Paulo na sisi akipiga kelele, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana, wao wanawatangazieni njia ya wokovu. Akaendelea kufanya hivi kwa siku nyingi, lakini Paulo akiwa ameudhika sana, akageuka na kumwambia yule pepo mchafu, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo umtoke. Yule pepo mchafu akamtoka saa ile ile.
Sikiza sasa hapa. Do you think huyu mtu ungegundua ni mbaya? Alikuwa anasema mambo ya ukweli, kwa maana ukweli Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaona sasa Paulo katika ukakamavu wake wa kiroho hakungeweza kudiscern haraka. Tunaona huyu msichana anamfuata kwa muda mwingi kabla hajadiscern. Lakini nafikiria alipofanya hivyo, kwa afanya hivyo, alikuwa anafuata, alikuwa akiomba. Bwana asifiwe sana. Baadaye akadiscern the spirit that was in this lady here was spirit mchafu, pepo mchafu. Akakemea huyo pepo mchafu na akaondoka. Now listen to me. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wanapotosha watu si watu wabaya. Get me well here. I want you to get me here. Watu ambao wanapotosha watu, watu ambao tunawaita manabii wa uongo, si watu wabaya. Hawakuanza hivyo, hawasemi uongo, wanasema ukweli, lakini ndani mwao kuna pepo mchafu ambaye anawatumia katika hali ya kujiinua, katika hali ya kujifanya, katika mambo mengine. Na ndiyo vyema uwe kwa makini. Hata kanisa ambayo unaenda, kuwa kwa makini. Usiseme tu umekaa kwa kanisa, hata hapa wale ambao wako hapa, kuwa kwa makini. The Bible tells us in the book of 1 John chapter 4 verse 1, test all the spirits. Discern all the spirits. 1 John chapter 4 verse 1. Jameni, tunasema siku ambayo tunaishi sio siku za kuishi tu fwa. Lazima tuwe macho, tuwe sensitive. Hello? Sema kuwa macho. Kuwa macho. Be sensitive wherever you are. Mahali ambapo unaenda kanisani, yoyote ambayo unafuata, be sensitive before you give yourself to the place. Because it takes time for the discernment to take place. Mtu anaweza kuwa anakuambia mambo mazuri, mtu anaweza kuambia mambo ya sawa sawa, lakini ndani mwake alipotea kitambo. Ndani mwake anataka kuleta ufuruku. Ndani mwake ni mtu rebellious. Ndani mwake ni mtu ambaye anachanganya watu. Ndani mwake ni mtu ambaye hata kuelekeza kwenda mbinguni. Yeye anataka kujifaidisha. Anataka jina. Sema amen. You know, there are people want them. They want to be called Papa. Papa Kefa. Bwana asifiwe sana. They want to be called Nabii. They're only Nabii in Kenya. Bwana asifiwe sana. They want to be called majina makubwa makubwa. Yeye ndio jina kubwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Anataka kuonekana tofauti na wengine. If you find a church that says we are special, Bwana asifiwe sana. Mtumishi anasema kwamba yuko special. Jihadhari na mtumishi kama huyo. Bwana asifiwe sana. That is special. His church is special. His dressing is special. His life is special. Jihadhari na mtu kama huyo. Praise God. Because God amemwaga the spirit yake kwa watu wote. Sema amen. Hajamwaga kwako wewe peke yako. Hallelujah. So anybody who is having, he wants to make himself a name, That could be a human spirit controlling. Praise God. A human spirit of self-exaltation. A human spirit of making himself a kingdom. Praise God. He wants to make himself a king, a kingdom. Hallelujah. Jihadhari na watu ambao want to make themselves a kingdom. Sema amen. Hallelujah. And I'm telling you, God is ready to work together with us. Ako tayari kutembea na sisi. Hangependa siku za mwisho hizi tupate kudanganywa na tumalize vibaya. Anataka tumalize vizuri. Sema amen. Anataka tumalize vizuri, ndio sababu anatumia njia ya word of wisdom, word of knowledge, discernment spirit kutuelekeza tusipotee mahali popote. Kumbuka maneno ya Yesu Kristo ya kwamba siku za mwisho hata wale ambao wamechaguliwa, wale ambao ni mabishops, wale ambao ni mapastors, wale ambao have been called and been selected up, hata hao watapitia kwa mchujo wa kudanganywa. Shall we stand up and pray? Just stand up and look at yourself. Lift up your hand and say, God, release the gifts of the Holy Spirit, the word of knowledge upon my life. Release discernment spirit upon my life. Vile nilisema, these gifts are not for special people. These gifts are for you and me. These gifts God can give to us. These gifts here. You can operate in these gifts. You don't need to wait for me. You don't need to wait for Daniel to come from where he is. No, you can call upon God and God shall release this spirit in your life because he loves all of us. Say amen. Just say, God, release this spirit. God, achilia neema, achilia ili neno, achilia, achilia these gifts upon my life, that I may walk in the life of my life. Oh my God. Oh God, I thank you. Oh God, I bless your holy name. I bless you, God. I lift your holy name. I lift your name, oh God, because you are able to do a great work in my life. Oh, I bless your holy name. Just come over here. Our elder apostle is going to pray for all of us here so that God can listen to us and give us the spirit of discernment and give us the word of wisdom and release up the word of knowledge in our life, that from today henceforth we shall walk in the communication with God. Thank you so much, Apostle Timothy Olibero, for coming to see us. Please pray for us. Lift up your hands, all of us here, that God shall do something.
Hallelujah. Let's lift up our hands as we desire. Things of God are obtained when you put your desire. You desire to have the spirit of knowledge, wisdom, word of knowledge, and discernment of the spirit. If you desire that, just tell the Lord, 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 I desire, I desire, I desire. Fill me with the spirit of word of knowledge, word of wisdom, discernment of spirit. Hallelujah. Open my understanding. Open my innermost part. Open my understanding in the name of Jesus Christ. Speak this word, Jesus. Katika jina la Yesu. Fungua ufahamu. Fungua kupambanua roho. Roho chafu zinazotambaa huku na kule, nikaweze kupambanua katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako na tumainio. Tunatumaini Bwana ya kwamba ufungue ufahamu na Roho wako akatende kazi kuweza kutazama na kuona ya kwamba Bwana, Roho wako anafanya kazi hii ndani yetu, tukaweze kujua na hata kuweze kufahamu roho wa ufahamu. Haleluya, katika jina la Yesu. Naomba kwamba Bwana, tunapo Bwana tangamana na watu, tukaweze kuona mahali yule roho ananena ni roho aina gani, ya kibinadamu ama roho chafu ama ni roho wa Mungu. Bwana, fungua ufahamu wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru Maana umesema uliza mtapata. Tunaomba saa hii Bwana, ili ya kwamba tupokee na ili Roho wako atuoneshe, idhihirike wazi, ili ya kwamba utukufu wako ukaweze kuonekana katika maisha ya kila mmoja wetu, katika maisha ya kila muumini tangia siku hii kwenda mbele. Bwana, ni asante kwa neno lako ambalo limehubiriwa na limeleta ufahamu. Baba, ni asante, jina lako likapewe sifa na lihimidiwe. Asante Bwana. Hebu tumwambie Mungu ni asante. Thank you Jesus. Thank you for opening our understanding. In the name of Jesus Christ. Thank you for opening word of knowledge, word of wisdom, and in the protection even of Father God, the wisdom in the name of Jesus Christ. Father, we give you glory. We give you honor. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu aokoa.
Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa.
Shangilia Yesu aokoa.
Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa.
Shangilia Yesu akomboa.
Yesu aokoa, Yesu akomboa, Yesu akomboa.
Shangilia Yesu akomboa Baba.
Yesu akomboa, Yesu akomboa, Yesu akomboa.
Akomboa. Hehe. Shangilia Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Ainua wanyonge. Haleluya. Shangilia Yesu ainua watu wake.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Ainua. Ehehe. Shangilia Yesu anaponya.
Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Anaponya. Hehe. Shangilia Yesu anaponya.
Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Anaponya. Eh, eh. Wapi makofi kwa Yesu? Wapi makofi kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hey. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Imbia Bwana, imbia Bwana. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye kweli mimi nitashangilia omwamie kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Mwimbia Bwana kwa kuwa yeye kweli mimi nitamwimbia Nyasaye kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona katika mambo yangu yote. Kweli mimi nitashangilia Nyasaye kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Imbia Bwana kwa furaha. Ameniona, ameniona maishani mwangu, ameniona, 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 amekuona wewe, amekuona, amekuona, amekuona kwa utoto wako, amekuona kwa uzee wako, amekuona kwa Ukristo wako, amekuona, ameniona, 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 ameniona.
Ameniona, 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 ameniona.
Wapi makofi kwa Yesu? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi makofi kwa Yesu? Shangwe na